Katika pitapita zangu nimekutana na moja ya marafiki zangu wa siku nyingi sana na miongoni mwa watu ambao wanawakubali sana, Nisher K Nisher Baby.
Yes.
Huyu jamaa ana talent nyingi sana na najua zingine hauzifahamu.
Yeah.
Unamfahamu zaidi kama director wa music videos, lakini ni mwanamuziki mkali kabisa wa R&B na nyimbo zingine, akiamua ni kuswitch tu in a snap of a finger.
Yeah.
Lakini ni producer pia, graphic designer na zingine nyingi sana.
Yeah.
Nisher, umekuwa adimu kwa kiasi kwa maana ya miaka mitatu miwili iliyopita, japo unafanya video, lakini kitu ambacho nilikuwa na hamu sana kukuuliza ambacho ningependa pia kukifahamu leo,
Naam, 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 naam.
kwa nini umeconcentrate zaidi this time kufanya video na undergrounds?
Inatokea kwa sababu wao ndo wanakuwa kama vile wananipa ile inspiration au changamoto fulani, kama vile kaka, hebu tuangalia namna ya kuweza kutusaidia tufike kwenye level ambayo tunaiona ukiwa umefanya kwenye video kubwa kama na ma superstars, kama you know you're talking about Joh Makini au whoever unajua waliopo kwenye tasnia. So mi nimechukua fursa kuwasaidia, na pia kwa sababu pia zamani wakati nafanya kazi na the superstars wao hawakuwa nawapa kipaumbele kabisa, nilikuwa nakataa kazi zao na ofa zao. So nimeona kama this is high time kwangu mimi kuwasaidia, plus wanakuwa na budget ambayo inaeleweka. So nimeona kama ni kitu ni wakati tu, ni season fulani ya kuwasaidia wao pia,
Na kitu ambacho ningependa kukupa sifa pia ni kwamba unapofanya hizi video za undergrounds ambao wengi hata tuwafahamu, mzee unakaza kama unamfanyia superstar.
kwa sababu ni heshima, ni heshima, kwa sababu huwezi kumchukulia poa mtu ambaye ndo anaanza. Huwezi jua. Kwa mfano Feza Kessy, nilipokuwa naanza naye mwaka 2013, sasa hivi Feza is a big deal, lakini kwa mfano ningechukulia kazi yake poa nikafanya vibaya, inamaanisha by now usingeweza kuona kama Feza ni mtu ambaye nimecontribute kwenye chochote alichokifanya. Lakini nao sasa anatokea watu kama kina Koyo, kina Edu Boy, unajua kina Jaykan, kina Kili, kina nani, yani unajua helping young talent ndo nadhani ni kitu kikubwa, na nadhani sio, sidhani kama ni kitu ambacho ni kipya. Kwa mfano hata Marekani sasa hivi ukiangalia wanaosaidia watu kama wakina Rae Sremmurd, wakina nani, wakina Tory Lanez, wakina hao sio wasanii ambao tulikuwa nao labda say miongo mitatu minne mitano, ni wapya.
Wapya sana, wapya sana, yeah.
So yeah, hivyo.
Kina Bryson Tiller, na nani, yeah, wapya sana.
Hey, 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 hey.
So wakati unakuwa unafanya kazi, najua una observe pia kazi za wa madirector wengine.
Sana.
Directors watatu ambao wamekufurahisha zaidi local mwaka huu nani?
Sidhani kama wanafika watatu, sina uhakika, lakini anyway, let me try.
Yeah.
Kuna Alfani, kuna Jose, kuna Traveler for sure, Traveler. And of course naweza kuongeza bonus hapo. Kuna kazi fulani kadhaa za AJ ambazo nimeziona ambazo ni nzuri za hapa mwishoni mwishoni amezifanya. I think it was a good look. Yeah.
Nani is the most improved director kwa miongoni mwa uliowataja, kwamba this time amebadilika sana na uko impressed?
Najua hilo jibu tayari unalo, huyo atakuwa ni Msafiri. Yeah, lazima.
Yeah, why? Wewe kama mwenye jicho la udirector, amebadilika nini?
Msafiri alikuwa anachukuliwa poa sana mwanzoni wakati sisi tuko ndo tunaanza anza hizi kazi, lakini sasa hivi ni kama vile ana new perspective ya kuanzia kwenye colors, kuanzia kwenye cinematography, kwenye song selection, kwenye set design, ana design set zake vizuri. Nadhani ni mtu sasa hivi amekuwa makini sana na napenda kwamba yuko humble, hana maneno mengi, hana chochote ambacho unaweza ukasema okay, hichi kweli anasema kwamba eti anataka labda kusozana na mtu yoyote. Hapana. Yeye ni mtu ambaye tu yuko ana stand na mambo yake na anafanya kazi kali sana, kali sana ya, na ni mtu ambaye namfollow, ananifollow, ni washikaji kikweli, na namheshimu sana yule mzee, yani yuko poa sana.
Mlishawahi kusuluhisha tofauti yako na Hanscana?
Hanscana juzi kati nilimpigia simu, jitoa tu ufahamu, kwa mahali nimekaa na Virginia Black, nikaweka kwenye glasi, basi Nikapiga kidogo, nikampigia simu, nikamwambia vipi mzee, ilikuwaje ikawa vile ilivyokuwa? Akaniambia bwana, mimi bwana sikupenda kabisa ulichofanya na hivi na hivi na hivi, lakini tumefikia mahali ambapo I think mimi nataka kumuona na yeye anataka kuniona na tunataka kukaa kwenye meza moja tuone tunaongea nini, lakini hivyo ilivyo. Yani unajua, kwa sababu katika kila historia mimi nahisi kama kuna mahali ambapo tunatakiwa tumalize page fulani ili tuende page fulani. Sijui umenisoma. Wewe ni mwandishi wa habari, ni mwandishi wa stories kali sana.
Yeah. Very true.
Kwa mfano story ya Jay-Z na Beyonce.
Yeah.
Kabla hujaenda page nyingine, naamini lazima umalize page moja ili tuende page nyingine. La sivyo tutastuck kwenye page moja.
Sure.
So yani hivyo yani.
So maana yake ni kwamba hii ndio ilikuwa mara ya kwanza tangu miaka sijui miwili iliyopita wewe kumwambia kitu kwa miaka 4, kumwambia kitu kama hicho.
Minne. Minne. Yes.
Nini zilikuwa ni akili za pombe ama zilikuwa ni kwa sababu unasema ulikuwa na Virginia Black pale, labda ikakuingia vizuri ukasema come on, inabidi nimpigie huyu jamaa simu.
Juzi wiki iliyopita. Sky man. Nilikuwa na Virginia Black. Sidhani kama nahesabu kama Virginia Black ni pombe, nahesabu kama ni vibe fulani. Ni kitu ambacho kinakutoa kwenye ulimwengu mmoja kwenda kwa ulimwengu mwingine ili uweze kusema kile kitu ambacho unakihofia.
Okay.
Hivyo yani.
Baada ya kuamka asubuhi, si ilikuwa ni usiku au nini, ukagundua kwamba ulifanya hivyo, ulijutia au ilikuwa ni right thing to do?
Hapana, I think it's the right thing to do.
Yeah.
I think waga nakaaga na washikaji zangu nawaambia, kwa mfano tungekaaga na shetani kwa dakika kama 5 hivi au 15, tukaongea naye tukamuuliza vipi ilitokea nini wewe na Mungu, angeweza kukupa story fulani ambayo pengine sasa hivi ungekuwa labda unamwangalia Mungu kwa jicho tofauti.
Okay.
Isipokuwa mimi nilichoona tu ni kitu kidogo kwamba sio kesi, ngoja mimi nimpigie, unajua Hanscana, niongee naye nijue yani kwamba yeye hisia zake zilivyo. Wanasema before you hate somebody try hard to love them, unajua. So na hii ni mimi hatua yangu ya kujaribu kutengeneza na sio kubomoa. So yeah, hivyo.
Yeah. I hope pia response yake ilikuwa positive or surprised pia.
Response yake ilikuwa surprise na ali appreciate kwamba nimechukua effort ya mimi kumpigia, na akaniambia bwana, mimi niko available, niko ofisini anytime you have, we njoo tuongee.
Yeah.
So kesi ilikuwa sawa.
Okay. Wow, mi nimefurahi sana kusikia hiyo na nimefurahi kwamba ulijishusha.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yes. Wewe ni producer pia, katika introduction nimezungumzia hiyo. Nimekuuliza kuhusu director ambaye amekuimpress 2017. What about producer ambaye amekuimpress 2017?
Production wise, kachumbari sana, kachumbari sana kwa sababu ukiangalia maproducer wa mziki ni wengi zaidi kuliko maproducer wa video.
Kwa maana gani yani? Yeah.
Yani sio kwamba eti kuna selection fulani ya maproducer wa mziki. Isipokuwa mimi category yangu haipo Tanzania, category yangu iko Marekani zaidi. Naangalia watu wanaotengeneza nani mziki zaidi Marekani. Kwa mfano, moja ya albums ambazo najua wewe utakuwa unazikubali za mwaka 2017 ni 444 ya Jay-Z.
Yeah, nisikiliza deal kwa sikio la tatu. Yeah, masikio matatu.
Okay.
Yeah, naikubali sana.
So producer wetu mkongwe kabisa, mkongwe sana yule, ni mzee kabisa, anaitwa No ID. Unaweza na amepiga kila kitu, zile samples, unajua unaongelea, unajua ukiongelea watu kama hao, ule ni mziki mgumu sana, na ile ndo science ya mziki.
Piga kila kitu mle. Yeah. Muziki mgumu sana ule kufanya. Yeah. Yeah.
Unapoongelea science ya mziki lazima uongelee watu kama kina No ID, kina Missy Elliott, kina Timbaland.
Yeah.
Hao ndo watu ambao unaweza ukaongelea kwenye production ya mziki, kwa sababu hao walikuwa wanachukua zile santuri, wanachukua miziki ya zamani kina Elvis Presley, ya kina Monroe, unajua wanaichukua, wanaisample, then wanaijaribu kuitengenezea kitu fulani. So ni kitu ambacho lazima ukirespect kwenye mziki, and I respect the artistry ya mziki, unajua.
So maana hujajibu swali langu bado. Kwa maana ya Tanzania local.
No ID. Tanzania local, I don't know.
Yeah.
I can't say kwa sababu akili yangu imekuwa focus sana nje, sijawa focus sana ndani.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Nadhani ndio hivyo.
Yeah, sure. Then kuna miongoni mwa video ulizozifanya mwaka huu, kuna huyu msanii anayesuka huyu, anaitwa nani?
Chorus.
Chorus.
Yes.
Ile video yake ile, alafu mwishoni wewe mwenyewe ukafanya wanaita cameo, ukaonekana ukafanya appearance na Shemela Sasha.
Yes. Yeah.
Nikakwambia sasa mbona mzee ile sehemu na shemeji kama imetokea kidogo sana, afu mtu mzima nini Mkabadilishana lips pale.
Wapotea. Ah.
Ilikuwa ngumu? Hebu nipe hiyo situation, yani ilikuwa awkward moment ama ilikuwa ndivyo mko free hivyo, yani kwa maana
No, it wasn't an awkward moment. Sky, huwezi kusema ni awkward moment. Ni sehemu ambayo ni kitu ambacho unajua unakaa unamwangalia usoni na unakabiliana na Mgalilaya. Huwezi kuwa, haiwezi, ni kitu ambacho hakiwezi kuwa awkward at all.
Okay.
Yeah, if you love the person. So yeah, hivyo yani though.
Yeah. I mean, how is it going na Sasha sasa hivi?
Sasha's going good. In every relationship you have your ups and downs, lakini unashinda mambo yote na tumekuwa sasa hivi miaka 2 na miezi kama 3, 4, 5 hivi, and we're still going strong. Yeah, hivyo. Yeah.
Plans, kuna big plans za baadaye labda kumchumbia kabisa?
Unajua kumchumbia tayari, lakini yeah, tayari private sema, unajua the big step ile ambayo lazima wewe pia uwepo unihoji pale kwamba ilikuwaje, was it an awkward moment tena?
Tayari? Okay. Yeah.
No, hiyo inakuja, inakuja, inakuja. Mimi ni mtu siku hizi kama nimeonekana nimekuwa private kidogo, nimekuwa na keep my distance, nimekuwa na keep my silence, lakini ni moja ya maturity. Ukitaka kumuona mtu ambaye yuko mature, ni mtu ambaye kidogo ana keep distance yake na vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha relationship yake kwenda vibaya. Unajua line of work ambayo sisi tunafanya haituruhusu sisi kuwa open sana na relationship status zetu. So ni kitu ambacho na make sure kwamba namkeep yeye private. Na zamani ilikuwa kama na keep vitu open sana sana, lakini sasa hivi najaribu ku keep vitu private ili kuepuka matatizo ya hapa na pale na hivi na hivi ya.
Watu wanamzungumzia Kanye kwamba tangu amuoe Kim Kardashian amembadilisha.
Kim, yeah.
Najua hiyo inawatokeaga kila positively na negatively, but sitaki concentrate kwenye negatively.
Artist. Yeah.
Positively ama faida ama mabadiliko chanya, unahisi Sasha amekubadilishaje?
That's a nice question. That's a nice question. Well, unajua Sasha amenifanya nimekuwa mtu fulani ambaye anaweza kuangalia dunia katika namna ya, sijui kama hili ni neno ambalo liko Kiingereza vizuri, lakini gracefully, yani unaangalia dunia katika hali ya upole. Unaweza kuconsider watu zaidi. Unajua mimi ni mtu ambaye najielewa kwamba niko reckless. Ni mtu ambaye huwezi kunivunja kirahisi, ni mtu ambaye ni mbishi. Wengi wanasema nadharau, lakini kumbe ni mtu tu na confidence yangu 800,000 kama Jay-Z labda. Yeah, yani ni mtu ambaye nimeshapitia mambo mengi kiasi kwamba najua kwamba hakuna kinachonivunja, isipokuwa yeye amenifanya kunilainisha kwamba sio lazima uwe hivyo ulivyo ili uweze kuunderstand somebody.
Okay.
Si umeelewa? Yani sio lazima uwe reckless ili tu uweze kumpata mtu ambaye yuko mtaani ambaye anapitia matatizo fulani, kwa sababu right now through Sasha, jinsi unavyosema, amenifanya sasa hivi nasomesha watu ambao, yeah, nasomesha kuna wanafunzi kama wawili watatu wamegraduate tayari from college, from university, unajua, from secondary schools, giving back to the community. Nafanya hivi vitu very silently, kimya kimya sana.
Kimya kimya. Yeah.
Sipendi kupiga picha wala kuonyesha eti kwamba angalieni nimefanya hichi, no. Sipendi kufanya hivyo kwa sababu siamini kama sadaka ni inahitaji matangazo.
Okay.
Naamini kwamba sadaka unaweza ukaitoa tu na Mungu akaipokea bila hata kuitangaza kwamba jamani tangazeni sadaka hii nimetoa, unajua. But yeah, unajua amenisaidia, nimemeza ego yangu kwa mbali.
Umekuwa humble.
Humble zaidi, amenisaidia nimekuwa humble. She comes from a very humble family.
Sio kishua yule.
No.
Okay.
Baba yake amefariki. God rest his soul, RIP.
Okay.
Yuko na mama, anaishi na wadogo zake, anawatunza na nini.
Okay.
She's a very hardworking lady and I respect her to death.
So yeah, amenielekeza baadhi ya vitu ambavyo mimi hapa nilikuwa navichukulia poa katika maisha, lakini kiukweli sio vitu ambavyo vitakuwa vinachukuliwa poa.
Okay.
Yeah.
Wow, that's nice. Big up to Sasha kwa kulainisha boflo hili. Wake Nisher, baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba ndio hivyo umeshasema, and it's good kwamba ulikuwa unajua.
Yeah.
Actually ndio Mungu amekuumba hivyo. Like sometimes unaweza ukafikiria mtu anajifanya, lakini ndio Mungu ndio alivyokutengeneza hivyo, au sio?
Au labda ni maisha yamekufanya umekuwa hivyo ulivyo, unajua huwezi jua.
Au sio? Yeah.
Yeah, kwa sababu hata shetani aliumbwa malaika afu akawa shetani, it's okay.
Au sio?
Yeah.
Bana Nisher, asante sana mwanangu. Mwisho 2018 mzee, vipi?
Shukran. Man,
Tunategemea nini?
it's hard to tell, hard to tell.
Yeah.
Uchumi wetu wa nchi unayumba kama watu wanavyoelewa.
Umekushek pia, nimeona Raki leo kaandika for the first time. Raki ambaye mko kwenye fani moja kwa maana ya video, picha na nini, amesema ameshek sana. So watu wakawa wanasema kama umeona na Raki amelalamika, bas something is wrong somewhere.
Yeah.
Na wewe umesema hivyo pia.
Yeah, you know what I mean, tunaishi katika uchumi ambao sasa hivi hautabiriki.
Yeah.
Hatuwezi kusema kwamba umepanda au umeshuka kama wengine wanavyosema. Right now niko Dar. I'll be here for a minute. Trying to see opportunities, lakini trying to enjoy time zaidi. Na niko hapo kwa ajili ya kuenjoy time. I'll be here till 2018. Sijui huku tunakwenda ni kazi sana kupredict, na hichi ni kitu ambacho nilikisema nikiwa kwenye mkasi mwaka 2015, 2 years back au 3 years back, kwamba huku tunakwenda itakuwa kazi sana kupredict tunakoelekea, kwa sababu sasa uelewi. Bei za show zimeshuka kwa wasanii, wasanii hawapati tena mapato waliokuwa wanayapata, hela sio ile. I don't know, sijui.
Yeah.
So we will have to wait and see game inavyoenda, isipokuwa sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akasema mwaka 2018 unaweza ukawa mkubwa sana. Hapana.
Yeah.
Kama zamani, unakumbuka zamani, wewe ndo ulinitabiria kwamba mimi nitakuwa star mkubwa.
Yeah. Ilikuwa ni rahisi sana kutabiri.
Ilikuwa rahisi sana kutabiri kwa sababu ulikuwa unaona hela ipo, opportunities ipo, milango imefunguka, isipokuwa ni kazi sana kutabiri kwamba eti fulani ataweza kuwa kitu fulani, kwa sababu huwezi jua fedha inafungukaje, na kila kitu sasa hivi ni fedha.
Yeah. Yeah. Sure.
Sasa huwezi kutabiri kwamba fedha itakuwaje, plani zitakuwaje, mikato itakuwaje, hatuwezi jua. Sema tunamwachia Mwenyezi Mungu tuone inakuwaje. Kama wimbo wa mtumishi wa Mungu Kendrick Lamar unavyosema, we're gonna be alright, lakini najua, yeah, we're gonna be alright.
Also, it's gonna be all right.
Yeah, we're gonna be alright. Yeah.
Nisher, sana sana mwanangu. Big up sana mzee.
Shukran sana Sky.
Alafu umerock nini?
Big up
Umempa support Jux.
Jux kwenye nini? Fuvu.
No, hiyo nguo hapa. It's an African boy.
Yeah.
Yeah.
African boy Jux, my homeboy.
Ulitaka kusema kuhusu SNS, huh?
Yeah, SNS, Sky, mimi nakujua muda mrefu sana.
Yeah.
Wewe ni kama my godfather kwenye hii kazi.
Yeah, man. Way back.
Umenitabiria mambo mengi sana mazuri and I'm proud of you pia ulipofika, and tumeanza wote huko chini mpaka tukawa whatever we are right now.
Yeah, man. Yeah, man. I'll see it.
So big up SNS, keep it locked down SNS, you know it's your boy Nisher baby. Yeah.